Tumtazame mwanamke huyu wa kwenye Mithali 9:13. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Tufafanulie kuhusu mwanamke, tumwelewe vizuri ili tusije kuwa tunachanganya. Inawezekana mume mpumbavu anaweza kupata mke mwenye hekima, ila akamwona mkewe ndiye mpiga kelele. Sasa tumjue kwanza mwanamke mpumbavu, mpiga kelele, ni mjinga, hajui kitu, ni mwanamke wa namna gani? Mithali 9:13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu.
Hajui kitu.
Yaani hizo ni sifa za mwanamke mpumbavu. Inaelezea mwanamke mpumbavu ni wa namna gani. Kuna tofauti kidogo ya mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mtu ambaye hajui. Mpumbavu ni yule ambaye anajua anachotakiwa kukifanya lakini hafanyi.
Lakini hafanyi.
Lakini kumbe sasa kwa kupitia mstari huu kuna upumbavu ambao umechanganyikana na ujinga. Yaani ni mpumbavu, hajui kitu, lakini ana upumbavu. Ni mjinga, lakini kuna vi-element ya vitu anavyovijua ambavyo havizingatii vinamfanya aonekane mjinga, lakini ni mpumbavu kwa vile ambavyo anavijua na havizingatii.